Now the same a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hey, pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Na ingine nimeandika ya hizo wimbo zinajazanga mtu kiroho sana. Pass me not, O gentle Savior, hear my humble cry. While others are thou art calling, do not pass me by. Sing, Savior, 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 hear my humble cry. While others are thou art calling, do not pass me by. Imba kwa Kiswahili, Yesu, Yesu, naomba, Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengine, unapozuru wengine, haleluya, usinipite. Tell God, pass me not by in Jesus' name. Amen. Tell God, pass me not by in Jesus' name. Amen. Asante sana. Nataka kufundisha kuhusu how to recover from bad decisions. How to recover. Sunday ingine tutakuwa na wimbo za tenzi ya Roho. Kwa hivyo next Sunday tutaimba hizo wimbo zote na nitawaambia zile mtaimba. Mungu atatubariki. Luke chapter 15. Chapter 15. Good morning. Hey, good morning. Are you happy to be in the house of God? Are you happy to be born again? Come on, are you happy to be born again? Are you happy you know the Savior? Glory to God. Luke chapter 15, and I begin from verse number 11, and God is going to bless us. And he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in the land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husk that his swine did eat, and no man gave unto him. Verse 17. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father have bread enough and spare, and I perish with hunger? I will rise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before you, and I am no more worthy to be called your son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father, but when he was yet great afar off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Father, use this word for your glory and for your honor. In Jesus' name we pray. Amen. Nataka kufundisha kuhusu how to recover from what?
Bad decisions. For those who are watching us also, tell a friend to tell a friend, how can I recover from bad decisions? All of us, we make bad decisions. Is it true? And from this chapter here, it's speaking about a father who had two sons. Follow me. And the Bible speaks and says, the two sons, the younger son came to the father, and he told the father, kindly give me what belongs to me. And the Bible says, he took everything and he went. The Bible says, he went afar from the father. Let me say this. It is dangerous to have what you have been asking for, but you are far from the Father. Let me come again. It is very dangerous that you get what you have been asking God to do in your life, but you are far from the Father. I wish I could have had an amen there.
Yes.
It is better you have the beauty, but near the Father.
Amen.
Ah, hiyo amen iko na malaria. It is better you have the car, but you are near the Father, than you have the car, but you are far from the Father.
Oh, yes. Oh, yes.
Now listen to this. This young man, he asked for everything, and then the Bible says he went away from the Father, away from the Father. This morning, in the name of the Lord Jesus Christ, those who have gone away from the Father, the Father is saying, come near me, my son, my daughter. I gave you everything, but come back to me. Can you say amen?
Amen.
Now, we all make bad decisions. This young man made a bad decision. Si ni kweli wapendwa?
Yes.
Ni kweli, si ni kweli? Aliamua akachukua utajiri yake yote na akaamua kwenda kusquander kwa mara zake. But let me tell you, church, he made a bad decision. And all of us, we make bad decisions in life. Is it true?
Yes.
We make bad decisions in life. Financially, you make a bad decision. For example, you can decide to go and withdraw money in the account, 20,000, and you spend it. And you cannot tell how you spend the money. It is a bad decision concerning what? Money. And you say amen.
Amen.
Most of us, you can make a bad decision if you are married. You can make a bad decision. You start connecting yourself with bad friends. It is possible. Now I'm teaching on how can I recover from every bad decision that I made in life. I want you to understand what makes us to make wrong decisions. If you are writing down, number one, before I continue, how many of you here, you have made any bad decision and you normally regret? Oh, some of you are angels. Okay. Okay, we are talking, man. How many of you here, the bad, bad decision, you have made a bad decision in life, not today, and maybe even today, and then you are regretting. Even now you are regretting. Lift your hand and say, I made a bad decision. Okay, thank you. You know, you can make a bad decision by employing wrong people. So, making a bad decision, number one, why do we make bad decisions? Number one, it is lack of listening to the voice of God. I repeat again, it is a lack of listening the voice of God. Kwa nini tuna make wrong decisions in life? Number one, you don't hear the voice, or you hear the voice Wanabarikiwa lakini.
Very true, very true.
Hata mimi nishai make bad decisions wapendwa. So hata mimi ni guilty. Sihubiri kama mtu alifika, nahubiri pia guilty person. You make bad decisions because you hear God telling you don't do this, but you go and do it. You will make a bad decision in life. Because before you make a decision, God will have spoken to you. Kabla hujafanya bad decision, hata utafunuliwa uote kwa ndoto. Amen. Now that bad decision comes because two reasons. Number one, lack of hearing the voice of God. Number two, hearing the voice of God and not obeying that voice. You can make a bad decision. Tunapelekana mzuri?
Yes.
Injili inaingia mzuri?
Yes.
Look at Jonah. Why did Jonah make a wrong decision? God spoke to Jonah in chapter 1. Jonah, go and preach the gospel to Nineveh. But Jonah akaamua akasema, hapana, siendi Nineveh, mimi naenda Tarshish. What happened? Alimezwa na samaki kwa sababu gani? Alimake a bad decision. Alisikia kutoka kwa Mungu, lakini hakuobey the voice of God. If anyone is outside, tell them to be inside, please. If anyone is outside. So we make wrong decisions because, one, we hear God, but we don't obey that voice that God speaks to us. And that's why we make wrong decisions. Tuongee ukweli. Wengine hata Mungu akakuambia usiandike mtu fulani kwa kazi yako, lakini wewe ukamwandika. Mungu akakuambia usifanye kitu fulani, lakini wewe ukaifanya. So now we make bad decisions in life because one, because of not hearing the voice of God. Amen. Number two, people can make you make wrong decisions. Hii injili ni mzito. People can make you make or decide wrong decisions. Why? Let's run to Genesis chapter number 16, verse number 2. Nisomayo hapo. Genesis 16 verse number 2. Aha, unaona hapa kweli? Na mnunulie kwa TV, mlete TV hapo. In the second service I'll be teaching on when you see these signs, the signs of breakthrough.
Oh yes.
Amen?
Amen.
The second service. Now, Sarah said to Abraham, look at this decision. Nani ako na Kiswahili? Atasoma hapo. Some Kizungu. Sarah said to Abraham, behold, now the Lord has restrained me from bearing. I pray thee, go into my maid. It may be that I may obtain children by her. And Abraham hearkened to the voice of the Sarai. Kama kuna mwanaume angekataa hapa aseme I. Amen. Now, angalia hapa. Look at here. Why did Abraham make that decision? It was because of the wife. Abraham was okay with Sarah not having a child. Abraham alikuwa sawa. He was very okay without Sarah having a child. But now look at here. Sarah came and released an idea to the husband. And no man can say no to this idea. No man can say no to this idea. Pastor Purity tells me, I give you permission because I cannot bear children with you. I am giving you permission to have the maid. Now, decision making here, it was because of people. And some of us sitting here watching me, we make wrong decisions because of people. And that's why you should watch the people who advise you.
Sure. Very true.
Ah, hiyo ina amen bwana. Wacheni ukae hivyo. Semeni amen.
Amen.
Sema amen ya nguvu bwana. Amen. Always watch the people who advise you. Because the people who You, they have the influence to advise you negatively or positively.
Very true.
If you are the one here, you are saying, man of God, you are talking to me, can you say amen? Because Sarai told Abraham, this is my advice. Let me tell you, young girls who are married, watch out who advises your husband.
Thank you, sir.
Yeah, welcome. Those who are watching me, watch out who advises your husband or your wife. Because your wife may be humble, but after the advice, she will come and change.
Yes.
Have you ever seen humble women? Very humble.
Naturally, very good.
Naturally very good. Wameokoka, Yesu ni Bwana. Wanampenda Mungu. Ukimwambia nipikie maji anakupikia, chai nipikie, ugali anapika. Wacha I join the wrong company. Oh my God. Saitani inaingia ndani yake. Najua nawahubiria, mnajifanya msikii. Because people can make you do some wrong stuffs. Make wrong decisions. Why? Because ni advice aliyepewa. Oh, nasikia kusema hivi. Nasikia kusema hivi. Wacha niseme. There are people who hate you not because they want to hate you, but because they were advised to just hate you.
Yes. Yes.
My God, today I will preach on.
Oh, yes.
Nirudie tena. Kuna watu wanakuchukia si eti kwa sababu wanataka kukuchukia, lakini ni kwa sababu waliambiwa some foolishness, some ujinga about your life.
Yes.
Kuna watu walinichukia Bishop Luvai bure tu, na si eti kwamba walitaka kunichukia, lakini waliadvisiwa, wakaambia Luvai anapenda pesa, nao wakaona, oh, wacha nichukie Luvai pamoja.
Bure tu.
Oh, let me say this. Let me release the bomb. Can I release the bomb? Can I release? Let me say this. Never inherit the enemies of your parents.
My goodness.
Let me repeat again. Okay, wachana parents. Never inherit enemies. If people are, for example, me and Sarah, we are friends. Oh, let me lose Sarah. Let me lose April. Let me say, me and somebody, we are enemies. Sawa sawa. If me and somebody, we are enemies, and you are my friend, you should not inherit that enmity.
Yes.
You continue being my friend. Why? Because you don't know how to nikosananga.
Yes.
Tunaelewana bwana.
Yes.
So watch out the people who advise you.
My God.
Because they can. I'm releasing grace today.
Amen.
I'm releasing wisdom.
Amen.
Your life can be turned around because of people. Is it true? You can love God more because of people. And you can hate God more because of people. So why do we make wrong decisions? It is because of what? Of people. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Mara ya tano Bwana asifiwe. So watch out who advises you. Oh, let me say this. Watch out who speaks to your life from morning to lunch hour. Watch out who speaks to you in the morning, in the lunch hour, and in the evening. And also weigh what he or she speaks to you. Why? Because it can make you make a wrong decision.
Amen.
Do you know? Let me say this. Without fear, without contradiction, it is online. There are people who left church. Not because they wanted to leave church, but because of advice and wrong advice. Then they made a wrong decision. I say this without fear. There are people who will live your life, not because they want to. By the way, they don't want to live your life. You hear me? They don't want to live your life. But because they have been advised, they have been given wrong information, then they will live your life. Are you getting me? So you must be careful of the people who advises you.
The people who are near to your wife, the people who are near to your husband. Let me say this. If your husband change, it is not the devil. It is people. Oh my God. Oh my Jesus. Mtu akibadilika haikuangi ni saitani, wachana saitani. Inakuanga ni watu wanaingia wanabadilisha mwanadamu, si saitani. Najua injili ni mzito, lakini utaipenda tu. Sema amen. So lazima uchunge sana wale wanao kuadvise. People can make you make wrong decisions. Hatuongeni ukweli wapendwa. Wale wasema wameshika mimba, si eti ya kwamba alitaka, lakini kuna mtu alimuadvise akamwambia hata wewe tafuta mtu, kuwa na ka girlfriend, kuwa na ka boyfriend. Tunaelewana hapo? Sasa alipoambiwa akawa advised, alipokuwa advised akaingia pale aka make wrong decision. So we make wrong decisions because of people. Amen.
Amen.
And we have seen who? We have seen who? Sarah. And who? Abraham. Na kuna Maabraham wamekaa. Kuna Maabraham wamekaa. Let me tell you, church. Advice unayepata unafaa unaipima. Sawa. Advice unazozipata kila siku unafaa unazipima, unazichunga, unazipitishia kwa kitu kinaitwa nini?
Weighing machine.
Weighing machine. Because there are people who will make you to hate somebody and that person doesn't deserve to be hated. I can hate Deacon James and you don't deserve, even you don't know where we began fighting. But you can hate somebody just by the reason of the wrong advice or the wrong counsel I was given. Say amen. Injili na waingia. Wangapi hapa tuulizane ukweli? Wangapi hapa ushawahi advisiwa na uka make wrong decision because of the wrong advice? Ona vile mnajifanya kiroho, shida yenu ndio hiyo. Kujifanya umeokoka, umeokoka. Unajifanya umeokoka na kumbe ni kuadvisiwa tu, advisiwa. Look at the Bible. Look at the Bible. That is Abraham. Sawa sawa. Kuna jamaa mwingine kwa Bible. Kijana mmoja kwa Biblia pia, baba yake alikuwa kiongozi. Then akakufa, akaachiwa na baba yake. Follow me please. Akaachiwa na baba yake. Then akiwa kwa uongozi akaambiwa in the book of First Samuel, akaambiwa hivi na vijana na wazee wakamwambia, ukitaka kutawala mzuri, penda hawa watu, ombea hawa watu, wainue kwa maombi, bla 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 bla. Akasikia. Number 2, vijana barubaru, vijana moto moto wakatokea. Wakamwambia, sikiza, ukitaka mzuri usibembeleze watu, gonga watu kabisa, chapa watu kabisa. The young man lost power because of the wrong advice he was given. So we make wrong decisions in life because of people. Your husband can change because of people. Your wife can change because of people. I am Pastor Luvai. Nashukuru Mungu nimesimama imara na nitasimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii nimeitiwa vitu. Mapastor wamenitafuta. Sijui Crown, kampuni fulani. Maana uko na washirika, tukuje tuongee kuhusu Crown. Hapa tuongei kuhusu Crown, tunaongea kuhusu Yesu.
Crowd one.
Crowd one. Sasa niingize watu ngapi? One ni Solomon, Sarah, ni James, ni wapi? Unajua mimi nikikwambia kitu utafuata, si kweli? Nikwambia kuna biashara iko hapa, bla bla. Alafu niongeze ile anointing yangu. Pa unaingia kwa biashara. Mimi niliwaambia no. Let the God I serve bring the money I want. Yes, I need money, but let the God bring that money the way I want it and in the right way. I don't want chenga chenga, nitazipata. Sema amen. Wapendwa, mkijua vile nataka pesa na mkijua vile napenda pesa,
Hata mimi napenda.
sijui kama nyinyi mnazipenda. Mnazipenda hizi pesa kweli? Mnazipenda? Yeah. Number 3, what makes us to make wrong decisions in life? 3, peer pressure. Sema hiyo ni point. Wewe sema hiyo ni point. Kama usemi uko na uchawi, sema hiyo ni point. Peer pressure can make you Decisions in life. And remember, tunaangalia huyu kijana in Luke chapter 15, sir. This young man had made wrong decision. I think, Pastor Purity, this young man had his own friends. Na wakamwambia niache wewe, enda upewe mali bwana, wacha kukaa hapa bure bure. Akasema ndio ninaenda, hata nijua mimi ni nani, naenda.
Yes.
Peer pressure.
Yes.
Let me tell you, young girls, men and women, don't allow anybody peer pressure you.
Yes.
What you want, what you have, what God made you, be what God made you. Don't allow anybody bring peer pressure on your life. Just be the way you are. Kama unaamini yourself, amen.
Amen. Sure.
You can't stress me, my friend. You can't make me not to sleep. No, nilale usiku mzima silale. Unaamka saa. Kuna watu walalangi, anafika saa 8 hajalala because of people peer pressure. Fulani amenunua gari, so mimi ninunue. No. I can't peer pressure. That one will make you to make wrong decisions because you are being pressured. Kama Mungu ameamua kuwe na kitu mpendwa, hata saitani, hata maadui wajaribu kuzuia, utapata hiyo kitu. Hiyo imeni iko na malaria. Chochote Mungu ameamua upate, wapendwa, utaipata. Don't have peer pressure from people. Don't allow anyone peer pressure your life. Never. And that brings me to another point. Competition will make you make wrong decisions. Competition, you want to be like so and so. You want to be like Mama Fulani. I want to be like Baba Fulani. I want to be like so and so. Friends. Wangapi mnashika injili wapendwa? Ama napiga kelele? Napiga kelele. Unajua kitu cha muhimu ni kucommunicate. Naweza kuhubiri fire, fire na fire ingi. Fire inapitia juu. Lakini injili inaingia pole pole. Competition. When you want to compete with people, you will make wrong decisions. If you want to compete with James, you don't know mahali James anatoa pesa. If you want to compete with another church, wapendwa, msinifanye nikuwe na pressure na stress, ni compete na makanisa zingine. No, let me be Luvai, let me preach like Luvai, let me live like Luvai. Because competition inafanya you make wrong decisions. Na ndio inakufanya uende mpaka ukope mamilioni ya pesa ulipange polepole. That's the truth. You make wrong decisions because of that. You go, you want, nataka hata mimi. Wapendwa, mimi ile mambo nimepitia. Kai. Hai. Mpaka moyo wangu siku hizi umekaa umekaa. Moyo. Nimegongwa mishale zote, left, right, left, center. Juu na chini, zinatokea juu kuu, natokea kando juu, natokea juu juu, zingine huku nyuma juu, zingine kwa miguu juu, zingine huku juu, but I'm still strong.
Yes. Amen.
I can't compete. I will not compete because I don't want to make wrong decisions for this church.
Yes.
Ati prophecy, prophecy, unaonea watu. Kama iko nitaiona, kama hakuna wacha ikae. Wacha nihubiri injili ya Yesu Kristo. Na kuambia ukweli, kama iko nitakuonea, kama hakuna sikuonei, lakini sitakuwa na pressure usiku mzima kwa sababu ya kitu kinaitwa competition. Competition will make you have what I call what? Make wrong decisions. Number 5. Pride will make you make wrong decisions.
Oh, yes.
Pride will make you make wrong decisions. Unajua, pride is the absence of advice.
Hey.
Okay. Pride is the absence of advice. Because somebody who has pride, you cannot advise. Acha niongee hiyo tena. Somebody who is proud cannot be advised.
Yes. It's very true.
If me, I am proud, Sarah cannot advise me. If I am proud, a girl like the daughter to Manyani cannot advise me. But when you are humble, even a little baby will advise you.
Oh, yes.
Ay, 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 hapo ungepigia Yesu makofi mazuri, hallelujah. Let me tell you, church, if you have pride in your spirit, you can't be corrected. I repeat again. Pride is the absence of correction. Pride If you have pride, you can't be advised. And you will make wrong decisions. And that's why I normally allow my deacons. I tell them, guys, advise me. Tell me, don't be silent. If you hear something about Luvai, come and tell me. Because I want to know. Even Jesus himself alisema, watu husema nini kunihusu? Hello? Come on, hello? Hata Yesu aliuliza, hasa Deacon James, Deacon Manyali, mkisikia kitu niite tu kama niambie mzee, nimesikia siku hizi kula sana. At least nijue, oh, wacha nipunguze nisikule sana. Praise God. Pride will make you make wrong decisions. And pride is the absence of what? Correction. Haya. Ninahubiri tu injili na amani ya Bwana. Number. Not listening to your parents, both spiritual and physical, will make you make wrong decisions. Will make you make wrong decisions. If you don't listen to your parents, wazazi wale wamekuzaa kwanza, wakikuadvise, sikia mpendwa, usikie, wasikie. Why are we making wrong decisions? Because we don't listen to our parents, both spiritually and physically. Mzazi wa kiroho anakuambia, hey bwana, mimi naona bwana, wewe fanya hivi na hivi na hivi, enda hivi na hivi utafanikiwa. Lakini because of you don't want to listen to your parents and you don't want to listen to your spiritual parents, you make wrong decisions. Sema amen. We must have somebody above us to advise us. I say that without fear. We must have somebody above us to advise us.
Yes.
Somebody to advise you and tell you, do this. Your mother, go for advice from your mother.
Yes.
Go for advice from your parents. Kwa nyumbani, mpigie simu baadaye nataka tuongee. Mama yako aliona jua kabla wewe uone jua. Saa hii ndoa yako inapitia changamoto, shida yako unaenda kwa advice kwa wasichana wa mtaani. Enda kwa mama mzazi, mwambie mami, ndoa yangu inapitia changamoto, niambie nitafanya aje. Mama atakwambia wakati kama huu, pigia mzee uji. Pigia mzee uji. Sema amen. Ukiona kuna kitu kinakusumbua, go to your spiritual pastor. Tell your pastor, hata kama ni mweusi, hata kama ni mfupi, ama hajasoma kukuliko ama umesoma kumuliko, whatever, just go and tell pastor, I want to do ABCD. Can you advise me? You will get advice and you will go far. Can you say amen? Now, how can I recover? Then I finish. Temptation ya ibada ya kwanza mimi nakuanga nayo. Mungu anisaidie. How can you recover from bad decisions? Twende tusome verse number 18. Verse 17. Hebu tusome Biblia yako verse 17 nasemaje? And when he came to himself. Sema amen. Verse 17. And when he came to himself. What does that mean? To recover from bad decisions. How can I recover, Luvai? Look at me, look at me, look at me, look at me. The Bible says he came back to himself. This life, you must be coming back to yourself. Jiitange mkutano. Nimerudia tena. Ninasema jiitange kwa mkutano, kawe peke yako, wewe ndio chairman, wewe ndio secretary na wewe ndio treasurer. Jiitange kwa mkutano. The Bible says when he came back to himself, it is when he made the right decision. Wapendwa, jiiteni mkutano. Saa zingine wacha kujiita mkutano na watoto wako, jiite mkutano peke yako na useme ya kwamba kuna kitu nataka nijirudie mimi mwenyewe. Haleluya! Nasema haleluya. Unajua shida zetu, unajiitaka mkutano, unakaribisha shetani ndani ya mkutano. Ambia shetani, shetani, sikutaki kwa mkutano.
Yes.
Mungu wewe nakukaribisha.
Yes.
Maana wewe unasema let's reason together. Kuja tu reason hapa. Haya, ita mawazo yako kwa mkutano.
Yes.
Na simu yako uzime.
Yes.
Put off your phone.
Yes.
Alafu you come back to yourself na useme ya kwamba hii decision ambayo nimemeka, hii decision ambayo nataka kumeka itanisaidia ama itaniangusha, itanipeleka mbali ama itarudisha nyuma. Ninakuletea injili na uzima wa ukweli. Jiite mkutano, nasema jiite mkutano, jiite mkutano. Ukijiita mkutano utapata suluhisho katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. The Bible says he came to himself.
Yes.
Na akasema, oh my, what is happening to me? He said, no, what is this happening to my life? Bible inasema, akasema, I will go back to my father. Listen to this. Alisema, alipojirudia, akajua kuna relationships fulani ameziharibu, wacha azitengeneze. Ya kwanza ni ya baba. Na alipofanya hivyo, I wish you get the revelation. Alipofanya hivyo akarudi. And the father was waiting for the son from far. I am here to announce to you, your father in heaven is waiting from you from far. He's waiting from you from far. He's waiting. That's why our God is a wholesome God. Our God is a faithful God. Our God is a loving Father. He is waiting for you from far. When you come back to yourself, when you come back to yourself, your Father is waiting for you, and he will say, my son, come to me. Nimalize. Sikiza ya mwisho. Bible inasema baba yake alipomuona alisema hivi, verse number 21. And the son said unto the father, I have sinned against you. 22. But the father said to his servants, aha, bring forth the best robe. Bring the best robe. Kiswahili, nani ako na Kiswahili asome? Usijali, ibada iko sawa. Hii injili itasaidia mtu aende aka rectify decision zake. Nani ako na Kiswahili asome verse 20? 20 what?
22.
22. Soma. Soma mama kanisa.
Lakini baba alimwambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora,
Basi ndizo bora.
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Sema amen. Now listen at this. After he came back to himself, na akaenda kwa baba yake, the father covered him. Let me tell you, we have a God in heaven who knows how to cover us. I have a father in heaven who knows how to cover me. Wapendwa, kuna mambo naangalianga hivi nasema kama sio Mungu kunifunika, Kitengela singetoboa. Kama sio Mungu kunifunika, wapendwa, kuna uchi yako watu wameongea, lakini Mungu anakujanga anakufunika. Ninasema ukirudi kwa Mungu Baba atakufunika. Sema haleluya, sema haleluya. Sikiza, pata ufunuo, pata ufunuo. Saa hizi imagine, wacha tu imagine, fungeni macho kidogo, funga macho alafu fungue. Fungua. Sasa imagine, unaona hii screen. Hii screen iko hapa. Mnaiona nyinyi wote. This screen, maisha yako tumekaa wote, tuletewe ile ulifanya last year. Tuwekewe hapa. Tutangaziwe na wapendwa, sinema mnaenda kuiona hapa ni ya fulani,
Alright, ya mama kanisa.
mama kanisa. Haya ndio mambo alikuwa. Wacha the positive, tuweke the negative. Unakumbuka vile uliiba sukari? Unakumbuka vile uliiba maji? Unakumbuka vile ulitusi mtu, ukapiga mtu ngumi? Unakumbuka kwa kampuni mpaka ukaambia mtu wa kampuni nenda Kitui? Unakumbuka? Unakumbuka ukiwa kwa ile kitanda ukafanya ile ulifanya kwa ile kitanda, ilete life. Lakini Mungu anasema nitakufunika, nitakufunika. Mungu anasema hapo, I will cover you, I will cover you. I pray today that the Lord will cover us in the name of the Lord. Nasema mufunikwe na utukufu wa Bwana, mufunikwe na damu ya Yesu, mufunikwe na neema ya Bwana. Sema yes.
Kama si kufunikwa, Mungu akiamua kuanike, Jesus, wacha tu atufunike. Kama si damu ya Yesu kutufunika, wengine wetu hapa tulikuwa tunakaa kama tunaoza, lakini tukafunikwa. So, kufunikwa ni kumaanisha you are covered, my daughter. Yes, you mess up, but I have covered you. Yes, things happen, but wanadamu hawawezi kukufunika. Narudia tena, wanadamu hawawezi kukufunika. Wanadamu watakuanika. Wanadamu watakuanika. Wanadamu watakuanika. Lakini Mungu wa rehema hakuna siku atakuanika. Hakuna siku atakuanika. Akikufunika, amekufunika. Na umefunikwa na damu ya Yesu, umefunikwa na neema ya Bwana, umefunikwa na nguvu za Bwana. Simama na useme nimefunikwa. Simama na useme nimefunikwa. Rasakatalabakata. Inua mikono yako juu, waimbaji mara wote kwa madhabahu. I wish you get this. Rema Shayaba. Ole na wachilia. Lift your hands to God. Oh, we make wrong decisions. And now, God, we come back to you. Waimbaji tafadhali harakisheni kwa jina la Yesu. Oh, Jesus, inua mikono yako juu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu Baba, nafsi yangu ya kutamani. Inua mikono tumwambie siku ya leo, roho yangu yaona kiu. Haleluya. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi ya kutamani.
yangu
Nataka niombe watu kwa ibada ya kwanza waikuja hapa mbele, wafunikwe na damu ya Yesu. Microphone hii inawachilia, work on it. We give God the best service.